Vulindlela yemamkhomothi unyana wam helele uyoshahla namhlanje vulindlela emanyengwebusa. Eba, naomba nisimalize utamu. This is Priska from BSS season 15 2025 Beyond Borders. Niko hapa nimetulia kibarazani kwangu nikifuatilia vipindi vya Come TV Tanzania. Ni media pekee ambayo inaongoza kwa kuleta vitu vya moto. Kipenzi, unakosaje? Ingia YouTube, follow them, TikTok and Instagram for all the updates from Come TV.
Kuna issue moja ambayo nataka tuizungumzie. Watu wengi pale walikuwa wanakuangalia sana kwenye issue ya kodi. Kodi sana hapo hapo walikuwa wanaongea sana hapo. Yaani kwenye kodi ulikuwa unawapiga watu, yani sio tunasema DJ, yani anyway, mtu ambie kodi ilikuwaje mpaka yani zile kodi nini ukija hii, yani watu wanazungumzia kodi tu, yani unawaua pale tu, ilikuwaje yani? Ah, we acha kabisa. Yaani katika vitu ambavyo mtazamaji, yani Priska alikuwa anawakosha watu ni kwenye kodi. Hem, tupe kwanza uzoefu wa kodi.
Wow, this is so great. Well, since umesema hivyo nitamention mtu mmoja anaitwa Omi Stylish.
Sawa.
Popote alipo na mimi ananisikiliza.
Yule mwamba
Yes, yule mwamba alikuwa akiniangalia tu hivi.
yuko wapi? Yuko okay, yeah.
Yuko Dar es Salaam. Yeah, he's a stylish in BSS for a long time now.
Na alikuwa anakuvalisha wewe tu.
Yes.
Okay?
Alikuwa anivalisha mimi pamoja lakini washiriki wenzangu pia alikuwa anawavalisha.
No.
Kwa ni mtu ambaye alikuwa akiniangalia hivi anasema Priska, yaani hata asumbuki.
Au alikuwa anakupendelea?
Well,
Manake hapana. Pale kwenye zile kodi.
yeah, for real.
Kuna kodi kama mbili tatu hivi ilikuwa inawaua watu. Unasikia huu mchoro fulani ulitokea.
Wow. That's true. That's true. Really appreciate Omi Style wherever you are, my dear brother. I love you. Yeah, ni jamaa ambaye alikuwa na jicho fulani akinitazama tu hivi. Pengine chemistry pia ilimatch kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye akinielekeza kitu fulani namsikiliza. Aliona kitu kikubwa ndani yangu and he wishes me all the best up to now. Wakati anakuja ananishika mikono.
Maana hata MC yule alikuwa akisimama hapo lazima aiongelee, kuna wakati lazima aiongelee kodi.
Okay.
Kodi, yani kodi zile. Zile ulikuwa unaua watu.
Wow, thank you so much. Lakini pia Madam Rita, I'll choose one of my outfit, especially kwenye ule wimbo alionichagulia.
Okay.
Alinichagulia mwenyewe, Priska, you can sing this song. Oh my goodness, I really appreciate that woman. She's so humble. And I'll make sure show yangu ilikuwa nzuri sana. Oh, surprise.
Okay, so
Kwa yeye pia alihusika katika kuchagua kodi.
oh.
Kwa sababu Madam Rita loves me a lot and I love her.
Basi.
She was really, really good to me. Kwa kuna wakati alikuwa ananichagulia Priska, nataka avae hiki na hiki na hiki. Oh! That's why nje mlikuwa mnaniona somebody different.
Yani sio kitoto yani.
That's true. Kweli hiyo kweli na appreciate.
So huyu ameenda na nani wake nini? Watu walikuwa wanashangaa sana pale.
Wow.
Lakini ulipendeza, so kesi yani ulipendeza na ilikuwa iko bomba sana.
Thank you. Thank you so much. Wow.
Sasa okay, mashindano yameisha. What next?
Well, ni swali kubwa, ni swali zuri ambalo watazamaji wengi wanatamani kulisikia. Now, Priska amemaliza BSS. It might be not only me. Washiriki wengi wamemaliza BSS, what next? Nitalijibu katika mfumo huu. Tukiwa kule ndani, kuwa na nafasi au opportunity kuendelea kuwa kambi, kwa sababu kila mchujo si watu walikuwa wanaondoka. Kuendelea kuwa kambi na maana crew nzima ya BSS cha kwanza imeona kitu kikubwa kwako. And I really appreciate that. BSS kweli waliona kitu, sio tu uimbaji, waliona kitu cha ziada kwangu, ndio maana nikaendelea kuwa pale. Kwa hiyo unavyoendelea kuwa pale, kuna vitu unaendelea kujifunza na kuna vitu pia wanaendelea kukufundisha. Priska, katika ulimwengu huu kuna hiki na hiki na hiki. Ukitoka hapa you can do this and this and this. Ni akili yako sasa usharp kusema ya hiki najifunza kitu, hiki najifunza kitu, hiki sio kizuri, hiki ni kizuri. Kwa hiyo baada ya BSS natamani watu expect a lot of things from me. Cha kwanza kwa sababu mimi nimebebwa na mkoa. Kwa hiyo mkoa wangu ndio mtaji wangu mimi. Naweza nikawa na idea nyingi, vitu vingi vizuri vya kufanya, but bila watu you can. Nina vitu vingi sana ambavyo mkoa natamani utegemee kutoka kwa Priska. I might not mention all here, lakini natamani support yako sana, ewe unayenisikiliza, unayenitazama siku hii ya leo, kwa sababu vision nilionayo Ni vision kubwa sana ambayo sio kwangu mimi tu, I'm expecting also kwa watu wengine walioko chini, tuweze kuinuana kwa pamoja ili kuyafikia na matamanio na ndoto tulizonazo. Wow, yeah, tulipata nafasi ya kuongea na our brother, our judge of the year, Barida. Hiyo ndo msemo anapenda sana kusema, yeah.
Barida.
Nampenda sana S2kizzy. Tulipata nafasi ya kukaa naye kama our brother. Tukawa tuna maswali mbalimbali ya kumuuliza, alishare na sisi vitu vingi sana concerning industry, especially in the music. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anatamani sana mimi nifike mahali. Kama ulikuwa ukisikiliza comment zake nyingi, akiona nimefanya level fulani, kwa sababu nimetoka naye mbali ananijua, nimefanya level fulani ambayo haikubali, atasema Prisca, mimi nataka nikuone sehemu fulani. I can understand kwamba yeah, this is my brother, he really need me to see somewhere and I can see that he's supporting. So tumepata nafasi ya kuongea na our brothers Kids, lakini pia tulipata nafasi ya kurekodi katika Pluto. Ni studio kubwa sana ambayo inaongoza nafikiri now it is international. Tulipata nafasi ya kila msanii kurekodi wimbo mmoja mmoja kutoka kwa S2kizzy mwenyewe. Yeah.
Mambo mengine ambayo si ya muhimu sana. Najua katika hii mpaka safari ya nini na nini mambo mengi yamejitokeza hapo na pengine watu walikuwa wanakutafuta na nini. Hakuna watu ambao tuanzie hapa.
Okay.
Uko kwenye mahusiano?
You mean relation?
I mean yaani umeolewa au umefanya nini? Pengine ni swali muhimu sana.
Well, ni swali muhimu sana lakini I'm not going to be able to mention for now. Maybe next time.
Okay. Hakuna watu wamekusumbua sumbua katikati hapo.
Well, I'm a lady. I'm a beautiful girl as well. And also the glory of God is upon me. So who am I? Yeah.
Perfect, hongera sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Come Tv Tanzania, nadhani tumefanya package ya kutosha sana. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Hilo ni jambo muhimu sana. Kama kuna issue yoyote basi unaweza kudondosha comment yako hapo chini. Una jambo la kumalizia?
Well, mimi ni kikubwa zaidi naomba tunitoe shukurani kwanza kwa ninyi Come TV Tanzania. I wish you guys to penetrate. I wish you guys to go somewhere there. Natamani sana muendelee kusupport vipaji ambavyo vinajitokeza kama hivi ya Manyara. Lakini pia shout out kwa Bongo Star Search. Majudges wote na appreciate na wapenda kama mlivyokuwa mnatupenda sisi. Crew nzima ya BSS waliokuwa behind of the scene ambao waliwakilisha, walitusaidia sisi kufika hapa tulipo. Ma stylish wote, beautiful ladies, we really appreciate you. Manyara tunawapenda sana, ndio maana umetupa hii fursa leo tuwaseme ninyi kwa sababu ni important sana. Zaidi ya yote naomba nitoe shukrani zaidi kwa mdhamini mkubwa wa Mart Super Brand Limited ambaye anafanya vizuri sana katika mkoa wetu wa Manyara na sasa imeshajulikana nchi nzima. We really appreciate brother and we expect a lot of things kwamba ulimwengu mzima ukaitambue Babati kupitia Mart Super Brand as well. Lakini naomba nishukuru serikali yangu ambayo inalea, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Manyara, mama yangu kipenzi, alikuwa akiniposti sana Instagram kuniombea kura kwa Watanzania na alifanya na alinipushi sana.
Alifanya.
Lakini pia mkuu wangu wa wilaya, oh, she's lovely lady, she was there also to support me. Hata ananitumia SMS, Prisca, we expect, we are so proud of you. Naomba nitoe shukrani zangu tena kwa watu wana Manyara. I love you guys and I've been always there to love you. Lakini kuna kitu kimoja ambacho ningetamani nishirikishe kwa sababu I'm here to inspire ladies, kwa sababu nawapenda. Hata wakati niko kule kambini, I was concerning sana for the ladies na nilikuwa there for them most of the time. That is God's gift gives me to serve to anybody. Nimekuwa mshiriki wa vitu vingi sana, as you know, mkoani kwangu nimekuwa mshindi wa tuzo ya Best Young Entrepreneurship mwaka 2023, something like that. Lakini pia nikawa mshindi wa tuzo ya mwanamke shupavu mwaka 2024 hapa hapa mkoani kwangu Manyara. Na leo nimekuwa among of top 5. What it really means to me, I need to inspire ladies. I need to the ladies to see something on me. Sifanyi hivi kwa sababu nataka nifike mahali. Of course, I wish to go somewhere. Natamani nifike mahali kwa ajili ya kuinspire another ladies ambaye anatamani kufikia malengo yake. Don't give up. Be patient. Save God. Hizo ni strategy ambayo most of the time nazitumia sana. And be clever one. I know you're going to reach somewhere. Though I'm still on the way and I believe that God has planned in my life. Why not to you? Yeah.
Sawa, I mean, tumeongea mengi na pengine tutapata wasaa mwingine wa kuzungumza mambo mengi.
Yeah.
Tunajua safari bado inaendelea.
Yeah, for sure.
Yeah, kwa hiyo Come TV Tanzania ifanye kama kuwa nyumbani na mambo yote yatakuwa sawa.
Wow. So proud of you guys. Yeah.
Mimi naitwa Mr. Come TZ na nyuma kamera tulikuwa na director na crew nzima ya Come TV Tanzania.
ambao wamesababisha show hii imekuwa vizuri sana.
Yeah.
Kuna watu wa nani tumewasahau kidogo wa Mbulu Women Gala, yeah, wamefanya kitu jana.
Gala. Yeah, that was a huge part.
Na mgeni rasmi tunaona alikuwa ni mkuu wa mkoa, ndio.
Kwa mkoa wa Manyara, yeah. Yeah.
Unaweza kuzungumzia kidogo hapo kabla tujamaliza?
Well, yani huwa I am so inspiration kuona wanawake wanapambana. That the thing that usually challenge me. Inanifanya, oh wow, I can admire someone. Na I'm always there to appreciate them kwa sababu sio kitu rahisi kuandaa conference kama ile, and especially ni ya wanawake. Kitu ambacho naweza nikasema concerning yesterday, ilikuwa ni event nzuri sana. And I believe Mbulu imesha kufanyika kweli?
Hapana, kwa namna ile hapana.
Hapana. Na ni kitu ambacho kilikuwa online, si ndio?
Ya live.
Through Come TV.
Ya kama
Nyie watu ni watu wa muhimu sana. Ni event ambayo cha kwanza ilikuwa ina encourage mwanamke. Ni event ambayo ina inspire mwanamke, inamtaka mwanamke. Kwa wanawake kupokea zile tuzo. Nimesha kupokea tuzo. Tuzo ni kitu kimoja ambacho kinakufanya uendelee ku go forward and feel like, oh my goodness, kumbe nina mchango mkubwa katika jamii. Unajua sometime unaweza kuwa unafanya kitu unasema, ah, nafanya fanya tu, lakini ukipokea tuzo, that is a different life altogether. Kwa hiyo umefanya kitu kizuri sana kwa encourage wanawake ambao wanapambana, na natamani hiki kitu kiendelee. Kiendelee for sure, na kiwafate watu mbalimbali wa sekta mbalimbali, inawa uplift watu. Yani wanakuwa katika nama, I can do this, I can do this. Yeah. Yeah.
Prisca, tukushukuru sana kwa ya time yako na tukushukuru pia wewe mtazamaji ambaye umekuwa pamoja na sisi.
Yeah.
Kama nilivyosema awali, basi tukutane katika sessions zingine.